Siku zote. Yaani mimi ningekuwa nataka kubadilika kuimba mziki wa Bongo Flava sijui secular, ningeweza na hakuna ambaye angenizuia. Kwani mmeniita nyinyi mpaka niwaogope nyinyi? Lakini namuogopa aliyeniita, aliyenipa sababu ya mimi kuishi kwa ajili ya kumtumikia, huyo ndo nayemuogopa. Na nitafanya vyovyote vile, nitafanya ubunifu wangu, nitafanya namna yoyote ile kuhakikisha kwamba ninabaki kumtumikia yeye. Sitatumia ubunifu wangu na maarifa yangu ya kimziki kutumikia mtu mwingine. Na hilo sitawaogopa nyinyi. Sitawaogopa kusema sasa unajua no, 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 no. Anayetaka kunisikiliza anisikilize. Asiyetaka kunisikiliza sikiliza hao ambao unaona wewe wanakupendeza. Usinilazimishe mimi kuwa kitu kingine. Hujaniita, hujanituma, hujanipa hii calling, nimepewa na Mungu. Kwa hiyo wewe ukiona Joel Lwaga sijafurahia hiki anachokifanya, switch it. Nenda sikiliza mtu mwingine, lakini acha kunibugudhi, acha kunikalia kwenye peji yangu. Hadadadada. Wengine mnatukana mpaka matusi, alafu Wakristo mnaongea maneno mabaya bila kujali, mnashutumu vitu hamvijui bila kujua. Stop it. Stop it guys. Ache.